بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumfika katika mubtilatu tayammum. Mimi nawaambia kuwa fasli hii ina miza gani, ina khususia gani? Jana mwisho nawatajia, lakini nyinyi hamna tarkizi. Kuna kitu ninataja mwisho jana, sema inshallah kesho tutazungumzia mubtilati tayammum. Nikamwambia lakini fasli hii ina nini? Haikutajwa kwenye mukaddima. Kweli ninataja, manake lazima kubaliana, lakini ninataja. Sawa. Asema Sheikh faslu, nani atasoma? Boru, gra.
مبطلات التيمم أربعة.
Ha, soma. Soma Boru. Mubtilatu tayammum, na? Nini?
Wali wali
Na? Naam, sikuelewi.
washa simu
Ina nini?
silikuwa umezima jana.
Nishaiwasha. Haya, soma Boru.
مبطلات التيمم أربعة: ما أبطل الوضوء والردة والتوهم الماء إن تيمم بفقده والشك.
عندك أو شك؟ عندي والشك. Mimi sina hiyo, lakini haina neno rahisi sahal la bas. Qala Sheikh rahimahullah fasl, kini kigawanyo mubtilatu sala, mubtilatu tayammum thalatha ama thalathatun, mambo yanayoharibu udhu ni matatu. Sawa, yeye ametaja matatu taban, yani ni matatu yaliyotajwa hapa, hakika ni mengi, kihakika nini ni mengi. Asema ma abtala alwudhu, jambo la kwanza linaloharibu udhu, chochote kinachoharibu udhu pia uharibu nini? Tayammum. Chochote kinachoharibu udhu pia uharibu tayammum. Kwa sababu gani? Udhu kama tayammum, bali udhu tayammum ni kama udhu, bali tayammum ni nini? Ni hafifu zaidi, yani ni dhaifu zaidi, sio? Fa kullu ma yubtilu alwudhu au kullu ma abtala alwudhu aidan yubtilu ايش؟ Yubtilu. Lakin ya ikhwani fi mas'ala huna, Allah yu'inukum, hadha alkalam fi man tawadda badalan 'an alwudhu, fi man tawadda badalan 'an ايش؟ أما إذا توضأ بدلا عن الغسل فلا يبطل التيمم بناقض من نواقض الوضوء. أعيد أو فهمتم؟ هاي واحد كان عليه جنابة لكن لا يوجد ماء واضطر أن يتيمم، هل يصح تيممه بدلا عن الغسل؟ يصح، تمام، ريم. ثم بعدين انتقض، يعني حصل شيء من نواقض الوضوء، ماذا يحصل؟ هل يبطل التيمم؟ وهو تيمم بدل عن الغسل. شوف، Tumeelewana ama hujaelewana?
La
Abna boy.
Umeelewa?
Wewe umesema la.
Haivunji.
Wajibu tamam, haivunji. Umeelewa? Ya Abdul Aziz. Faid. Mimi natawadha kwa sababu na janaba. Natayamam, afwan. Natayamam kwa sababu na janaba. Hakuna maji, nikafanya tayammum. Sawa, kwa ajili na nini? Na janaba. Kisha baada ya kutayamam sasa, baada ya swali sunna labda, meketi mara nikatoka na riahi. Nikatoka na nini? Unajua maana kutoka na riahi? Yani karibu hewa. Hii ni naqidh min nawaqidh al-wudu ama? Je, tayammum pia inabatilika? We aslan umetayamam kwa ajili ya nini? Ghusli, sio? Kwa ajili ya janaba, sio? Sasa sikiza mzee. Tayammum upande wa ghusli haibatiliki, lakini upande wa udhu yafanya nini? Tumeelewana? Hivi hivi huyu mtu ambaye ametayamam kwa ajili ya ghusli kisha udhu wake ukaharibika, tumwambia angalia, tayammum yako upande wa ghusli haijafanya nini? Haijaharibika, lakini upande wa udhu tayammum yako imefanya nini? Madha naksud? Antum taarifun wa qad qarana hadhihi almas'ala, muharramatul المحدث، ها؟ التي يعني الأشياء التي تحرم على المحدث والأشياء التي تحرم على الجنب، صح؟ ذكرنا 4 في المحدث و6 في. فهذا الشخص الذي تيمم بدلا عن الغسل نقول له هذه المحرمات للجنب لا تحرم، مثل ايش؟ قراءة القرآن، ها؟ والمكث في هذه لا تحرم، لكن المحرمات التي تتعلق بالحدث تحرم. Tumeelewana majelani? Una hakika? Haya. Si mimi natawadha badili ya ghusli, nimetayamam badili ya ghusli, sio? Tuko pamoja? Nimetayamam badili ya ghusli. Nilipotayamam nilikuwa nina janaba. Nilipotayamam madha yahduth? Ya kuwa sasa mimi inakuwa na ruhusa ya kufanya vile vitu sita ambavyo vilikuwa haramu kwanza. Swala, tawaf, masul mushaf, hamlul mushaf, qira'atul Qur'ani na almukthu fil masjid. Haya mambo sita yalikuwa ni haramu nikiwa na janaba, sio? Nilipotayamam haya yote yakawa ni mubaha. Sawa? Mara nikatokwa na riahi, nikafanyaje? Nikatokwa na riahi. Tutakwambia sasa tayammum yako inagawanyika tuseme kama vipande viwili, yani tunaweza kusema hivyo. Upande wa ghusli na upande wa udhu. Upande wa ghusli tayammum yako bado iko, lakini upande wa udhu tayammum yako haiko, ishabatilika. Basi hufai kuswali, hufai kutufu, hufai kushika mswahafu na hufai kubeba. Je, nafaa kuketi msikitini? Ndiyo. Kwa sababu gani? Tayammum yako kulingana na ghusli ni kama tayammum bado iko. Sasa imeingia wako. Haya. إذا كان عندك سؤال اكتب، عقب بنجيب بعدين. إلا إذا كان واحد لم يفهم.
إذا كان مثلا بعد تيمم.
Changamka. أنا قلت لك إذا كان عندك سؤال خلاص tutajibu mwisho. Ama ni kufahamu ibara. Ni swali la ziada sio? خلاص tuweke mwisho. إذا بقي 5 دقائق تقولون لي ونجعل لي ايش يسمى الأسئلة. تمام. الأول ما أبطل الوضوء. قال والردة. شوف هذه المسألة دقيقة شوية. مسألة الوضوء يعني والجنابة مدري. قال والردة الثانية أو الثاني من المبطلات الردة. يعني هذه الردة ولو حكما، يقول العلماء ولو حكما. ما معنى الردة حكما؟ والعياذ بالله، نسأل الله السلامة والعافية ونسأل الله حسن الخاتمة. ما معنى الردة حكما؟ الردة طبعا هو قطع الإسلام، صح؟ قطع الإسلام لمن يصح طلاقه. لا تسألوني لماذا يقولون لمن يصح طلاقه، لأن الطلاق في أشياء درسته في أبي شجاع في شروط. هنا خلاص اختصارا قالوا أن الردة هو قطع الإسلام لمن يصح طلاقه. المهم الردة حكما معناه أن يكون أو أن تحصل الردة أو أن تحصل الردة أو كلمة كفرية مثلا من الصبي. الصبي إذا كان مثلا والداه أو أبواه مسلمين مثلا، أو أحد أبويه مسلما، إذا كان أحد أبويه مسلما فهو يعتبر إيش؟ يعتبر مسلما أيضا. هذا الولد الصبي يعتبر مسلما. فمثلا هو خرجت منه كلمة كفرية، خرجت منه كلمة كفرية، هل يحاسب؟ هل نقول أنه ارتد؟ نقول لم يرتد حقيقة، بل ارتد حكما. لم يرتد حقيقة بل ارتد حكما ولا يؤخذ به. يعني لا نقول خلاص نقيم عليه الحد، لا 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 لا، خليه حتى يكبر بعدين هناك بياتي كلام ثاني. لكن نقول أنه ارتد حكما، لأنه لا يعني في الحقيقة لا يجبر بالتوبة ومثل هذه الأشياء. فماذا يحصل؟ نقول إذا لو كان متيمما بطل تيممه، لو كان متيمما. هذا كلام أصلا نادر بعيد، لكن يقول الفقهاء يعني يبينون هذه المسائل. فالمهم لماذا الردة تبطل التيمم والوضوء لا يبطله التيمم؟
ها؟
لماذا الوضوء لا تبطله الردة؟ صح؟ الردة لا تبطل الوضوء، لا يبطل الوضوء، الردة لا تبطل الوضوء، صح؟ لكن يبطل التيمم، الردة تبطل التيمم. ليه؟ لأن التيمم تذكرون في النية ماذا قلنا من نيات التيمم؟ ما هي النية الصحيحة في التيمم؟ استباحة. ما معنى استباحة؟ استباحة في الحقيقة رخصة. التيمم في الحقيقة رخصة، الأصل أنك تتوضأ، فالتيمم رخصة.
ريض واضح؟ والرخصة لا تناط، يعني صاحب الردة شوف hana ruhusa yoyote katika maisha yake. Mtu alifanya ridda, oh, hakuna ruhusa yoyote. Sasa vipi tutampa ruhusa afanye tayammum? Na pia tayammum ni tahara dhaifa. Tayammum ni nini? Ni tahara dhaifu ukilinganisha na udhu. Ndio maana mtu akirtadi waliyadhu billah, tayammum yake imefanya nini? Imeharibika. Tamam. Ma abtala alwudu waridda عقب قال وتوهم الماء. نعم.
تعرف هذا الردة.
الردة قطع الإسلام ممن يصح طلاقه، قطع الإسلام بفعل أو قول أو إيه؟ أو نية. ذكرنا هذا، ذكرنا لما كنا نتكلم عن المرتد. طبعا ما ذكرنا التعريف صراحة، أنا أذكر أننا ما ذكرنا التعريف، نحن قلنا بس الردة إما قولا أو فعلا أو عزما، يعني بالنية. تمام. فالردة هو قطع الإسلام، قطع الإسلام، نعم،
قطع الإسلام.
ممن يصح طلاقه. تمام. نستمر. الثالث، وهذا الثالث فيه تفاصيل يحتاج يعني ايش يسمى أن تركزوا تماما. قال وتوهم الماء إن تيمم لفقده. وتوهم الماء إن تيمم لفقده. ها؟ تعرفون معنى التوهم؟ أنا بينت لكم معنى الظن والشك والتوهم، ما الفرق؟ ما معنى الظن، ما معنى الشك، وما معنى التوهم؟ ذكرت هذا لما كنا نتكلم عن مراحل أو مراتب التيمم، حدود التيمم، تذكرون؟
Tawahum.
ما معنى التوهم وما معنى،
Tawahum na shaka ni moja. Kivipi?
هيا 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 سريع، ما معنى التوهم؟
أدنى من الشك مثلا
أدنى من الشك. هو في الحقيقة التوهم يعني ستقول مش ضد، لكن مقابل الظن. الظن هو أن ترجيح أحد الأمرين، ترجيح أحد الاحتمالين. لو سألتك الآن، اليوم أنتم تعرفون المدرس الفلاني هو يومه في إيش يسمى، يعني سيأتي بين المغرب والعشاء. لو سألتكم المدرس الفلاني مثلا أستاذ إبراهيم، هل سيأتي الليلة؟ ماذا ستقولون لي؟ احتمال كبير أنه سيأتي، احتمال كبير أنه سيأتي.
لا،
فهذا ظن، أنتم تظنون، يعني هذا فكركم أنه سيأتي، هذا يسمى ظنا، هذا يسمى لماذا؟ لأن الاحتمال مجيئه أعلى، وعندكم احتمال ثاني الصغير القليل. يعني لو سألتكم ماذا تظنون ما هو احتمال عدم مجيئه؟ ستقول احتمال عدم مجيئه قليل. فأنت لو جاء واحد وقال أستاذ إبراهيم لن يأتي اليوم، نقول هذا وهم. هذا لماذا؟ لأن احتمال مجيئه أقل من احتمال، لا، احتمال مجيئه أعلى أو أكثر من احتمال عدم مجيئه. Tumeelewana ama? Tumeelewana bora? Hatujaelewana? Mimi nikiwa nadhani leo Ustadh Ibrahim labda aweza kuja, sio? Yeye kuja kwake, uwezekano yeye kuja ni mwingi ama ni mdogo? Kwa vile ni siku yake ni mwingi, la si mdogo. Kwa vile ni siku yake kuna uwezekano mkubwa kuwa atakuja. Kuna uwezekano mkubwa kuwa atafanya nini? Atakuja. Kwa hivyo sisi hapa tukisema kuwa atakuja, basi ile inaitwa nini? Dhana. Ile inaitwa dhana. Lakini tukisema haji, pamoja na kuwa uwezekano wake wa kuja ni mwingi, basi sisi kusema kwetu kuwa haji ile inaitwaje? Wahm. Ile inaitwa. Sasa umefahamu? Sawa. Ama shaka ni 50-50. Shaka nini? 50-50. Lao hatujui kesho kutanyesha ama hakunyesha. 50-50 hatujui. Tuko pamoja? Ile inaitwa nini? Shaka. Sawa. Sasa kwambia tawahum mimi nilitaja kule tukizungumzia hudud tamu. Mama ile siku huko ulikuwa unakwenda dawa eh? Labda ulikuwa umekwenda dawa. Almuhim. Sasa akwambia katika mubtilat tayammum nini? Wa tawahumul ma'i in tayammama li faqdihi, ni awe na tawahum. Sasa hapa mtaniambia nini maana ya tawahum? Tushaeleza.
yaani anafika pamoja
Ana fikra, hata ile fikra ndogo kuwa kuna maji, hata ile fikra ndogo kuwa kuna nini?
maji
Yani leo tutamuuliza bwana pale kwa Ustadh Abdul Aziz kuna maji?
Hapa karibu kuna maji? Akakwambia akhi, nafikiri hakuna. Ihtimali kubwa maji.
Hakuna.
Kwa hivyo kuna ihtimali ndogo kwa maji yako, sio? Tutamwambia tayammum yako ishaharibika. Kwa mfano umeketi hapa, ukiwa unatembea kwenye barabara straight, kuna ile kitu wanahitaji la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na
Kama kuna jua kali waona kama maji.
kwa Kiarabu mmesahau sarab. Kasara, Mwenyezi Mungu anasemaje? Yasabuhu dhamanu maa, sio? Kasarabin biqi'a. Sarabi ile kwa Kiswahili mimi hata sijui.
Ile ukiona kwa mbali kama jua kali.
Mangapi?
Mangati. We, sawa. Mangati. Siona ile ukiiona wewe zadhani nini? Ile ni tawahum ama si tawahum? Bali hata labda ni juu ya tawahum. Maana ukiona wewe zadhani khalas maji yasha. Ukenda, sio? Ukifika pale maji tukwambia tayamum ishaharibika.
Kuna.
Tayamum haibatiliki kwa kuja kwa maji, fahamiane. Tayamum yabatilika kwa kuwa na tawahum tu kwa maji yako. Kuna ibara hapo kwenye neno raja akwambia falau gala shakhsun, sikiza bwana. Dakika yani. Lau mtu atasema, nataka mtu anibainishie kwa nini hapo. Lau mtu atasema indi ma li Zaid, indi ma'un li fulan, indi ma'un li Khubayb, tayamum imebatilika. Kwa mfano wako ametayamam kwa ajili ya kukosa maji, sawa? Kisha mimi nikaja baada ya shatayamam mimi nikatilia nini? Indi ma'un li Zaid li Khubayb, minna maji ya nani? Ya Khubayb, tayamum yake ishabatilika. Lakini mimi nikisema indi li Khubayb ma, tayamum yake haibatiliki. Kwa nini? Ya kwanza tayamum yabatilika na ya pili tayamum haibatiliki.
Na wote nile
Mwanzo
Mimi nimesema indi ma'un li Khubayb, tayamum imeharibika. Nikisema indi li Khubayb ma, tayamum haifanyi nini? Haibatiliki. Lesh mal farq?
indi maun li Khubayb, kuna maji ya Khubayb ambayo kwamba ni yake.
Wa indi li Khubayb ma Ali bin Ali, kwa maana sawa sawa bwana. Sio na wasiwasi bwana. Hapo hakuna cha falsafa mzee.
Ni nia.
Wajib kuomba
Naam.
nadhani
Kuna tawahumi ambayo ile tawahumi katika ibara ya kwanza fahamiane, nikisema indi li Khubayb ma, afwan, mi ya kwanza nisema indi ma li Khubayb, sio? Nikisema indi ma'un li Khubayb, kabla sijasema li Khubayb, hata kama ni lahdha, ni sekunde, huyu atakuwa na tawahum kuwa maji yako ama hakuna?
nadhani uko na
Atakuwa na tawahum kuwa maji yako ama hakuna. Sasa kile lahdha kidogo ambayo amekuwa na tawahum, tunamwambia tayamum imeshafanya nini? Ishabatilika. Lakini nikisema indi li Khubayb ma, hakuna ile tawahum. Kwa sababu gani? Moja kwa moja ushajua yale maji ya mafhumu au msh mafhumu ya Khubayb. Fahimt? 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 Haya, haina neno. Nakwambia mimi nikisema bwana, mimi nina maji ya fulani, mimi nina maji ya fulani, mimi nikisema mimi nina maji, kabla niseme ya fulani, huyu kidogo akili yake kwa moyo wake inakuja ile waham, inakuja fikra kuwa sasa tushapata nini. Lakini nikishamaliza ile jumla, mimi nina maji ya Boru, huyu ashajua yale maji siwezi kupata ya nani? Ya Boru. Tumeelewana? Ile tawahum aliyokuwa nayo aliipata kwa lahdha, kwa sekunde tu, lakini tawahum ikafanya nini? Ikaondoka. Tumwambia tayamum yake ishaharibika, tayamum yake ishafanya nini? Lakini lau wewe ungesema ama mtu angesema mimi indi liboru ma,
Maji yangu kwa
ni hiyo hiyo, mimi nina maji ya Boru, lakini umekadimisha jina lake kabla ya maji. Kwa Kiswahili ngumu, lakini kwa Kiarabu indi maun liboru, indi liboru ma, sawa sawa, Ali bin Ali, maana sawa sawa bana. Lakini ile ya pili hatakuwa na tawahum huyu. Kwa sababu gani? Ulipoanza tu kutaja maji, kabla ya kutaja maji, afwan, kabla ya kutaja maji mimi nishajua yale maji ya nani? Ya Boru. Kwa hivyo hakutokuwa na tawahum. Tumeelewana ama? Hii ibara kwa hakika mimi nilikuwa sishereheshe, lakini iko kwenye neno raja. Iko kwenye neno raja ndio maana nimeisherehesha. Lakini nilikuwa sisherehesha, ni mfano huu. Kusema ukweli, mimi niliposomeshwa sikushereheshewa. Nakuja kusoma baadaye. Lakini sasa ninaiona na naona siku hizi hususan Abdul Aziz yuhawil yani an yagra min neno raja faqad yasaluni au shay.
وهذا أظن خلاص يعني كأنه ما بغى أن يقرأ، ما تسمعون الكلام. قرأت شيء مثل هذا؟
أمر الكتاب
ها؟ وين كتاب؟
وذاك مثلا
الله يعينكم. هاي المهم، فالتوهم شوف يضر، الشك أيضا يضر. Mtu akiwa na shaka, ikiwa tawahum inaharibu tayammum, fakaifa shak, fakaifa dhann, min bab aula, inaharibu zaidi yani kwa lugha yetu, ndio ama sio? Wazi? Manake tawahum tulisema ni ule ihtimali ndogo. Haya, kwanza kabisa manake hapa naambia ibara hii na mambo mingi akhi. Hii yote ni ikiwa yule mtu hayuko katika swala, ni ikiwa yule mtu hayuko katika swala. Hii tawahum hii ni ikiwa mtu hayuko katika nini, ndo tayammum yake inaharibika. Lakini akiwa katika swala tafsili ni nyingine kabisa. Tumeelewana majaelewana? Yaani mtu ambaye hayuko katika swala na alikuwa anatayamam kwa ajili hakuna maji, kisha akawa na tawahum kuwa maji yapo, ndo tumwambia tayammum yake imeharibika. Sawa? Lakini mtu ambaye yuko ndani ya swala, maelezo yake ni mengine, yatakuja, ndo nitaeleza sasa hivi. Mpaka hapa tumeelewana? Haya. Yule mtu ambaye yuko katika swala, nini hukumu yake akidhani kuna tayammum? Akiwa na tawahum kuwa kuna maji, afwan, akiwa na tawahum, angalia mtu aliyoko katika swala, la yubtilu tayammuma, la yubtilu tayammuma mina yani idha tawaham la yubtilu tayammum, la yabtul, idha shakka la yabtul, idha dhanna la yabtul. Zote hizi tatu hazidhuru isipokuwa akiwa na yaqini kuwa maji yamekuja. Ikiwa ana nini? Na pia hii si yaqini yoyote, si swala yoyote, ni akiwa katika swala ambayo yajib qadauha, akiwa katika swala ambayo yajibu qadauha. Tumeelewana matuelewana? Haya, sijui kama shatajia, lakini nafikiri itakuja baadaye. Kuna swala ambazo ukiswali kwa tayammum kwa ajili ya kukosa maji, kuna swala unalipa, kuna wakati hulipi. Wakati gani walipa? Nyinyi mshasoma vitabu hivi.
Maji
Kawaida
yakosekana.
sio maji yakosekane, kawaida ukikosa maji
Mata taqdi? Haya, خلاص سريع.
la هناك وقت أنت في السفر وسفرك
إن كان الوقت يخرج
Abna boy. Idha sallaita fi makanin alghalib fihi huna taqdi au la taqdi?
Maji ikirudi na maji ikikuja na
Naam? Lazima ulipe ikiwa alghalib fihi wujudu alma. Sasa sikiza, idha salla fi makanin alghalib fihi wujudu alma, alghalib fihi wujudu alma, yani sana sana ile sehemu maji yako kwa wingi, basi lazima alipe ile swala baadaye, sio? Na akiswali, wasikia boss, wanketa, na akiswali sawa, na akiswali sehemu mara nyingi hakuna maji, basi hafai, yani si wajibu kufanya nini? Kulipa. Tumeelewana? Haya. Sasa masala haya ya kuwa yeye yuko ndani ya swala kisha akasikia maji yamekuja, ana yaqini. Tumesema wahama haitoshi, yani yeye answali mbele ya mfereji mara, ama aswali nje mara ona mvua, amekuwa na hakika kwa maji yako. Tumwambia ikiwa ile swala hailipwi baadaye, yani si wajibu ulipe baadaye, basi swala haifanyi nini? Haivundiki. Lakini ikiwa ile swala lazima baadaye utafanya nini? Utalipa, basi ujue pale pale swala inafanya nini?
kama vipi?
Kama vipi, si nishakwambia swala gani hiyo lazima alipe? Ndio nikakwambia mimi wacheza cheza. Haya, wakati gani mtu akitayamam kwa ajili ya kukosa maji yulipa swala?
Kama mfano wakati wa swala unaenda kutoka,
Allah yuinu.
nasema nikiwa ile sehemu ghaliban wujud alma.
Ndio wafanya nini? Mtu akitayamam sehemu yote kwa ajili ya kukosa maji, ni kuwa ile sehemu aloko kuna ihtimali mbili. Kuna uwezekano kuwa mara nyingi hakuna nini? Sio? Kwa mfano hapa Kenya wanasema Samburu, sio? Samburu wa maji kidogo, sio? Kwa hiyo Samburu, sio? Mbona wacheka?
sijui
Au hamjui? Samburu ama sehemu yote North Eastern, tasema kawaida hakuna nini? Maji. Yani alghalib fi dhalika almakan adamu wujud alma, sawa? Lakini kuna sehemu nyingine kama Mombasa town, alghalib fihi ايش? Wujud alma. Tuko pamoja mpaka hapa? Sasa tukwambia ukitayammam kule North Eastern sijui ama Samburu, tukwambia si lazima ulipe zile swala, si lazima.
Nipele swala.
Lakini ukitayammam sehemu ambayo alghalib fihi wujudul ma, kama Mombasa town, mara nyingi katika mwaka maji yako, tukwambia ile swala ambayo utaswali kwa tayammum lazima ufanye nini? Tumeelewana ama jana? Si mambo ya wakati kutoka, mimi hata sielewi hiyo wakati kutoka mtoa wapi, ama labda hujafahamu swali langu.
Yaani kwa mfano wakati unataka kutoka kwa swala. Sasa bado kama muda mchache, lakini unajua ile sehemu kuna maji. Sasa unaswali kisha baadaye unaenda kuchukua maji kisha
La la la, mimi sijatajia masuala kama haya. Nimetajia kitu kama hii. La.
Anauliza. Anasema tu salamu alaikum.
لا لا، هذا سؤال ثاني خلاص، هذا كلام ثاني، هذا كلام ثاني إن شاء الله سأجيب يعني آخر الدرس وتوضح يعني السؤال، لكن هذا كلام ثاني. أنا الآن أبين لكم يعني متى تقضي ومتى لا تقضي. فالآن يقول العلماء إذا صليت، إذا كنت في صلاة، إذا كنت في صلاة، فالآن في مثالنا ukiwa uko Mombasa, wewe waswali umetayamam uko Mombasa, ukiwa swali kisha ukaona huo mfereji watoa maji, tutakwambia swala imevunjika, maji yavunjika.
Hiyo sala ya kulipa.
Nimekwambia uko Mombasa sasa kwa mfano wetu. Sasa wewe ni faqihi, faqihi mpaka uangalie mambo dhahir, yani kwenye waqi, usiangalie kwenye vitabu. Kwenye vitabu ukienda kumwambia mtu hatofahamu.
Sala tatu.
Uko Mombasa sasa, bwana Sheikh, angalia mimi niko Mombasa, niko ndani ya swala na tayamam, hiyo siku ilikuwa hakuna nini? Hakuna maji. Mara niko kwenye raka ya pili maji yamekuja. Angalia mtu ndiani pale atakuuliza hivyo. Maji yamekuja ndani ya swala, je, nivunde swala ama nisivunde? Ehe. Si mambo ya vunja, swala imevunjika. Tumeelewa? Kwa sababu gani? Lianna almakan dhalika almakan alghalib fihi ايش? Wujud alma. Mara nyingi ni kuwa ile sehemu kuna nini? Kuna maji. Kwa hivyo ile swala unayoswali lazima baadaye wafanye nini? Kulipa. Basi ukiwa ndani ya swala kisha maji yaje, tukwambia moja kwa moja ile tayammum yako imefanya nini? Imevunjika, na automatic pia swala imefanya nini? Imevunjika. Sawa? Haya. Yule mwingine ambaye waswali sasa tusema Samburu ni aks. Tutamwambia la, swala yako iko sawa, haina wasiwasi bwana. Swala yako haina wasiwasi. Kwa sababu gani? Hiyo sehemu aslan maji mara nyingi hakuna. Kumaanisha swala yote utakayoswali pale kwa ajili ya tayammum si lazima ufanye nini? Ulipe. Kwa hivyo swala yako iko sawa. Swala yake iko fanya nini? Iko sawa. Isipokuwa ni sunna ikiwa muda uliobakia ni mwingi, muda uliobakia wa dhuhuri kwa mfano ni mwingi, watosha avunje swala na aswali tena, yani atawadhe na aswali tena, tunamwambia sunna uvunje ili uswali tena, uswali kwa udhu, yani uswali kwa nini? Ni sunna. Oh, alhamdulillah. Fahimna kulluna. Allah yainuna. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. قال وتوهم الماء إن تمام لفقده. ثم الآن عندنا بعض المبطلات هو لم يذكر، مثلا واحد لم يتيمم مثلا لفقد الماء أو أراد أن يشتري لكن لم يجد الثمن. Hii ni kama mtu aliyotayamam kwa kukosa maji kisha akapata akaambiwa maji yamekuja, akaambiwa maji yamekuja. Sasa wasikia huyu mtu si eti ankosa maji, ajua maji yauzwa sehemu fulani, ajua maji yauzwa sehemu fulani, lakini akawasema mimi sina pesa, tutamwambia utatayamam, haina neno. Lakini kabla ya kuswali akapata nini? Pesa, pesa ya kununua yale maji. Tukamwambia khalas, tayammum ishaharibika. Au kwa kifupi tuseme ayamani, ile sababu aliyokuwa nayo, ile illa aliyokuwa nayo ilimfanya aende akatayamam, ikipotea ile illa, tumwambia tayammum yake imefanya nini? Imevunjika. Basi tumeelewana? Illa yote, labda alikuwa mgonjwa, sisi tulisema aweza kutayamam kwa ajili ya ugonjwa, mara ugonjwa umpoa, tumwambia usiende ukaswali bwana na ile tayammum bwana, tayammum yako ishafanya nini? Lazima ukaswali, lazima ukatawadhi.
Ndani ya sala.
Naam,
Ndani ya sala.
naam,
Ama
la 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 la, tutaangalia yale yale mambo ya kukidhi. Wewe ukiswali kwa ajili ya maradhi wakidhi? La, hukidhi. Lakini ukiswali na una bendeji kwenye mkono wakidhi ama hukidhi?
Utakidhi. Sasa mkono mpoa ndani ya swala, tukwambia swala ishafanya nini? Ishavunjika. Wazi? Qala Sheikh in tayammama li faqdihi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya. Sasa nafikiri tushamaliza fasli hii, tutaingia kwenye najasati. Lakini kabla kuingia kuna kitendawili kidogo. Kuna kitendawili. Kitendawili chenyewe chasema hivi. Haya masala yataka mtu ambaye ana tarkizi. Yaani atakayejibu itakuwa kweli akili yake afanya kazi. Ni magumu kidogo, ni magumu. Lakini mimi nilipewa nilipokuwa nasomeshwa kitabu hiki na mimi nawapa. Kitendawili chenyewe kuna mtu ansafiri. Kuna mtu ansafiri. Akaswali kwa tayammum mara moja na akaswali kwa udhu mara moja. Na lazima ile swala aloswali kwa tayammum ailipe. Aloswali kwa udhu ailipe, na ile swala aloswali kwa tayammum si lazima afanye nini? Alipe. Yani, wacha nieleze mfano. Mtu ansafiri ankwenda kwa mfano Samburu, ankwenda sehemu ambayo alghalib fihi hakuna maji, ndio kweli. Fika pale mzee, fika dhuhuri akatayamam kwa ajili hakuna maji, akaswali. Fika alasiri, si lazima tayamam tena? Hata kutayamam mara maji yameku, alhamdulillah, akatawadha, akaswali nini?
Na hiyo
Alasiri. Ikifika isha hivi خلاص sasa yankwisha. Ikifika maghrib, karibu maghrib, kitu kikamfanya ajue ewe ile swala niloswali kwa udhu lazima niilipe, na ile swala niloswali kwa tayammum si nini?
lazima
Kwa nini? Swala niloswali kwa tayammum si lazima nilipe, lakini swala niloswali kwa udhu lazima nilipe. Hiki ni kitendawili. Kuna vitabu vya fiqh vintungwa khas vya vitendawili, hata kwenye nahau viko, lakini si uzuri, yani mwanafunzi wa mustawa yetu aende avisome some mpaka huo mtu akishakuwa mzuri sana kwenye fiqh ndio aweza kuvisoma akili nani. Yani wewe hujafahamu
Yani
swali pia hujalifahamu, mmelifahamu swali?
ngoja ile kutawadha pia pale pale ile mji sehemu ghaliban ghairu wujudil ma.
Mimi angalia, kutawadha haitegemei alghali fi wujudi alma wa adam wujudi alma. Almuhim kuna kitu kinitokea kidogo, tukamwambia angalia ile swala uliloswali kwa tayammum, hop, si lazima ulipe, lakini swala uliloswali kwa udhu lazima ulipe.
lazima
Hii ni lughz, kitendawili inaitwa lughz. Mustahil ulete jawabu. Yani ana haya, hata ukijibu tumefunga darasa. Yani hadha صعب جدا. Yani مش صعب, yani gharib. Hata
Sa ile ya nini
changamka changamka.
ya tayammum ile sehemu ghaliban au yani sisi
Tamam, hakuna maji ndio tukamwambia asifanye nini?
asi
Haina neno, alhamdulillah.
sasa ile tawadha na udhu labda alikuwa ametokwa na nani au nini akatawadha bila kutumia ghusl.
Na huku kwa tayammum mbona hakusema mtokwa na mani?
Tayammum uko sawa sasa baadaye yani
Baina ya tayammum na udhu hakutokea kitu.
baina tayammum na udhu
Hakutokea kitu. Ile ile hali aliyokuwa katika tayammum na ile ile hali aliyokuwa ndio ile ile hali aliyokuwa katika udhu. Lakini tukamwambia swala uloswali kwa udhu lazima ulipe, swala uloswali kwa tayammum si lazima.
kama yeye alikuwa na majeraha ile hapo kwa mguu.
La. Alikuwa na jeraha kwa mguu. Haya, endelea. Wacha nimpe nafasi.
Sasa wakati ile maji hakuna, akatayamam kwa mkono tu akasali. Na hiyo kama Jabira hivi alikuwa amefunga zaidan ala adadi istimsak. Sasa wakati ya sehemu ya udhu akatawadha akasali, kaambia hiyo utalipa.
Ngoja. Kama antawadha pia atatayammum, kama manake lazima tayammum yeye.
Kitayamam haitoshi
Lakini ya kwanza imetosha vipi?
nini
ni mkono na tayamam,
Pia huko kwa maji atatayammum kwenye mkono na kichwa. Nyinyi kwa hivyo hamkufahamu ile jeraha. Akiona jeraha kwenye mguu atatayammum wapi?
mkono na
Kwanza atatawadha, kisha akimaliza kutawadha afanye nini? Atayammum.
Kwa hivyo utakuwa pia mtayammum. Mambo ya kulipa ni kuhusiana na jabira hata. Chance ya mwisho basi. Kisha ni wajibu. Ni ngumu, ni ngumu.
Hata alirtadi
Kwa mkono yani.
Kuna swala lingine, si kama mertadi. Kuna swala lingine. Sasa kama mertadi yahusiana vipi na udhu? Ma fahimtuk. Madha hasal yani? Nibainishie, ha?
Baadaye alitawala akaenda ameongea kitu kama mfano hivyo akasema
Baada ya kutawadha akaenda akafanya ridda.
udhu yake baina hiyo sala mbili
Sasa tumwambie alipe baina ya swala mbili, baina ya dhuhuri na sasa kisha akaenda katawadha, kuna nini?
Sio bado salamu.
Oh, yani akaswali na yeye si Muislamu. Nakwambia hali yake haikubadilika. Hali yake haikubadilika baina hizo swala mbili. Aslan yetu amwambia hukuswali aslan ile alasiri. Hukuswali ile alasiri. Ha, sikizeni basi. Watamwambie. Yule mtu alilala kabla ya dhuhuri. Alifanya nini?
la
Akiamka ana janaba lakini hafanyi nini? Hajui. Ana janaba lakini hajui. Alipotayamam janaba linaanguka ama alianguki? Yamenuia istibahat fardhi sala, janaba inaanguka ama haianguki?
Naanguka.
Kwa hivyo akiswali swala inasihi ama isihi? Lazima alipe. Kwa sababu huwa fi makan alghalib fi.
la yujad
Alhamdulillah, tumemaliza. Imfika alasiri maji yameku, tayamum ishaharibika. Si hata tayamum kuharibika. Ikifika alasiri lazima afanye nini? Kama ni tayamum lazima tayamum.
nyingine.
Alhamdulillah akapata maji. Lakini yeye alikuwa na janaba. Janaba yenyewe yeye hafanyi nini? Hajui. Akaenda akatawadha. Akaswali. Alasiri imesihi ama haijasihi? Ndio maana baadaye tuombe lazima alasiri ulipe. Ile swala uloswali kwa udhu lazima ufanye nini? Lakini uloswali kwa tayamum imesihi. Kwa ajili tayamum inasimama badili ya ghusli na udhu. Inasimama badili ya ghusli na udhu. Lakini kule alipotawadha tuombe wewe kumbe bwana ulikuwa. Sasa baadaye akaja akajua nina janaba. Si mshai kuniuliza hapa mtu akiwa ameona najisi sijui kwenye nguo yake siku ngapi afa kuswali vipi, kulipa vipi? Si mshai kuniuliza? Ni hivyo hivyo na janaba. Tumfahamu ama? Na
Samesha ameondoa hadath
hajaondoa hadathi kubwa. Mimi nilipoambia katika nia tamu niliwaambia usitie nia rafa alhadath.
na istibah.
Istibaha si rafa alhadath. التيمم شوف لا يزيل الحدث، شوف التيمم يبيح لك فقط، لأنه لو كان يزيل الحدث لجاز لك أن تصلي الفرائض كلها.
Sasa sala yake ya dhuhuri
Iko sawa kabisa,
ako na janaba,
hana janaba, yani ameruhusiwa kuswali kwa ile hali aliyoko.
hana janaba.
Angalia, hana janaba, kuwa janaba utasema limfiniko wakati ule. Kwa ajili mwenye kutayamam tumwambia hadathi yako haijafanya nini? Haijaondoka bado, hadathi yako iko, lakini unayo ruhusa ya kuswali. Sasa ya dhuhuri alikuwa anayo ruhusa ya kuswali. Ukitaka kujua kuwa janaba bado iko, hawezi kuswali alasiri, mwambie aswali kama yeye mwanamume. Lazima tayamam tena, sio? Kumaanisha hadathi iko. Ndio maana katika nia, kumbukeni jamani, katika nia ya tayammum siku nawaambia mimi haiswihi nia isipokuwa sema istibahat. Nia rafi itwaje? Rafi alhadath haiswihi. Tuko pamoja? Kwenu ni ndio. Haya, na sita. خلاص تمام. ري فندخل في النجاسات اما نجيب على الاسئله. عندك اسئله قلت صح؟ او سؤال واحد. Mwasemaje? Tuendelee ama? Kuna na usuli yetu sio? Basi tukome hapa. Tutaingia kwenye najasati kesho inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله أولا وآخرا.